Ndugu zangu, tuijue dunia halisi, maana kuna dunia halisi na dunia ya maigizo. Katika kizazi hichi cha mitandao ya kijamii ni rahisi sana kuijua dunia halisi ukitaka. Lakini ndugu zangu, taarifa zangu nyingi huwa nazipata kutoka kwa wanajeshi wa zamani wa Marekani. Yaani hao wakiongeaga kitu huwa nawaamini sana, kwa sababu tangia nianze kuwafuatilia watu hakuna kitu wamewahi kuniambia hafu hakikutokea. Kwa mfano, hii ceasefire ambayo Trump ameilazimisha, kabla haijaanza waliniambia, nakumbuka niliwaambia kuna ka ceasefire kanaandaliwa. Nakumbuka kabisa niliwaambia hichi kitu kwa wanaonifuatilia kila siku, na kweli kametokea. Lakini walioniambia ndio hao hao wanajeshi wa zamani wa Marekani. Nisipopata taarifa kutoka kwa wanajeshi wa zamani wa Marekani, napataga kwa wachambuzi walio kinyume na serikali ndani ya Marekani huko huko, au media zilizo kinyume na serikali. Yaani huko ndo kunapataga habari nyingi za kweli. Ukija kwenye vyombo vya habari vya kuisupport serikali, nafuatilia ili kujua ukweli, yani kupata, wanasema kubalance story, kupata ukweli. Unachukua kwa serikali, unakwenda upande wa pili, unapata ukweli. Ni kitu gani nataka kukisema hapa nilivyoanza hivyo? Kuna interview imefanyika kwenye NBC News na balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Mike Waltz. Sasa ameulizwa swali jepesi tu, je, ni kweli hazina yetu ya silaha imeisha? It's been depleted, ametumia neno is depleted, imeisha. Sasa majibu yake huyu bwana amepanic, akaanza kumlaumu Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, sijui Ukraine, Joe Biden. Umeulizwa swali dogo, silaha zetu zimeisha. Sasa akamshambulia Joe Biden, Joe Biden, alafu akamalizia na sentensi kidogo inafikirisha. Hao watu wanaotoa hizi siri kwamba hatuna silaha inabidi wakamatwe wafungwe. Kwa mwenye akili kubwa lazima, hey bra, mbona una panic? Nimekuuliza swali dogo tu, mbona una panic hivyo? Maana kuna ukweli. Nataka usikilize, lakini interview nzima iko NBC. Nataka usikilize tu hichi kipande, kitatupa picha kitu gani cha kudiscuss.
Its military stockpile has been depleted?
Well, look, we have to take a step back here in that a lot of stockpiles were depleted, not only from what we gave Ukraine over the last however many years, 4 or 5 years, and the administration inherited, the secretary, Secretary Hegseth inherited a depleted situation from not only Ukraine, but also the ongoing fight with the Houthis under the Biden administration and a depleted military under the Biden administration. So they have decided, one, they're going to new types of munitions, cheaper munitions, new technologies, but also with these new defense budgets, rebuilding our great military. However, I want to be clear.
But you acknowledge they're depleted?
No,
Do you acknowledge they're depleted, though, at this moment?
I want to be crystal clear. The U.S. military, and I've verified this every which way, has everything that it needs to conduct this campaign as effectively as it needs to be. And I have to tell you, the people that are leaking this nonsense deserve to be in jail.
Umeona eh? Sasa tukirudi kwa wale source wangu wanaonipaga hizi habari, waliniambia mapema kabisa, yani mapema walianza kupiga alarm, hatuna silaha. Kumbuka hawa ni wanajeshi wa zamani. Sasa kuna kitu, kuna picha nataka tutengeneze hapa, namna ya kujua ukweli huku duniani. Urusi sio kwamba hakuna wakosoaji serikali, wapo. Irani pia kuna wakosoaji serikali, Marekani kuna wakosoaji serikali. Kuna picha nataka tujifunze hapa sisi kama Watanzania. Wakosoaji wa Urusi ni kwa Kiingereza wanapenda kuitwa hardliner, wale watu wenye imani kali, sijui niseme imani kali, kwamba wanataka Ukraini imalizwe. Hao ndio wakosoaji wa Urusi. Maanake bado hawapingani na serikali, yaani wako kitu kimoja na serikali bana, hichi Ukraine kinatusumbua nini, tukimalize mapema. Hao ndio wakosoaji walio ndani ya serikali ya Urusi. Na kumbuka kuna mmoja aliwaambiaga watu wa Ulaya, hii vita tukihisi mmejiingiza zaidi, yani kwamba kuna hatari kabisa kwamba msaada mnaompa Zelensky sasa ni too much, sisi tutawalipua. Wako hao wachawa wadogo wadogo wa Putin, wakali kweli kweli. Ni wakosoaji ambao wanaona kwa nini tunapigana muda mrefu wakati tuna uwezo wa kupigana muda mfupi. Hiyo ni Urusi. Ukienda Iran, wakosoaji wa Iran wao, Iran kuna timu mbili. Kuna timu tuongee nao, kuna timu inasema tusiongee nao, tuendelee kupigana. Hii timu inayosema tuendelee kupigana imeshaona ina nguvu. Sio kwamba wanaongea tu kwamba wanajua kabisa mchezo uko kwetu, sisi ndio tunaomiliki mpira. Niongee kimpira, mnaelewa? Maanake mpira wanao wao muda wote. Na ni kweli kabisa. Ukija Marekani, wakosoaji wa Marekani katika masuala ya vita yote, kwa sababu nimeanza kufuatilia masuala ya vita kuanzia Ukraine mpaka hii ya Iran, wanasema Marekani yetu imefika mwisho.
Kadri tunavyojifanya kichwa ngumu tutapotea. Manake wako kinyume kabisa na serikali kwamba hey, hizi vita za nini ndugu zanguni, tuna wanala nje, tuna masuala ya shida ya afya, tuna matatizo chungu nzima. Kwa nini tuchukue pesa tupeleke Ukraine? Kwa nini tuchukue pesa tupeleke Mashariki ya Kati? Nimekuanzia mbali, tujifunze wakosoaji wa nchi mbalimbali wakoje. Manake wakosoaji wa Urusi na Iran wanajenga nyumba moja. Vyombo vya habari vya Marekani vimetengenezwa katika mfumo wa umbea umbea. Yaani kama unavyoona vyombo vya habari vya kwetu, umbea umbea. Tofauti na vyombo vya habari vya Urusi, Iran, hawanaga vyombo vya habari vya kuchonganisha makundi mbalimbali ndani ya nchi. Marekani imejengwa kiumbea umbea. Faida yake ni kutengeneza jamii isiyoelewana. Iko faida kubwa. Ushahidi upo, nimeshawaonyesha. Ukiwa Marekani umevaa bendera ya taifa, wewe sio mzalendo. Wewe ni Republican, yani wewe ni supporter wa Trump. Sio from nowhere. Mimi nikiwa naikosoa serikali katika njia sahihi naitwa chawa wa CCM. Lazima uunganishe hivyo vitu. Yaani unaikosoa serikali lakini sio kimarekani Marekani au kikenya Kenya kwamba uitukane tukane serikali. Yaani basi serikali, huu ugali ni wetu. Mbona mnautoa? Serikali hatuwezi kucompromise tu na kina World Bank, msilete ili tupate maendeleo. Yaani kuna ile njia unaiambia serikali ukweli. Kizuri serikali yetu imeshaelewa, kwa sababu hata sentensi ya Nchimbi inaonyesha kabisa serikali yetu imeshajua tunajitambua. Kwamba mpaka serikali inakuja wazi inasema katiba ya sasa rais sio mtu wa kawaida. Unataka upewe ushahidi gani? Yaani mimi labda mimi na akili kubwa, kwa sababu wametupa rungu moja kwa moja kwamba haribuni kabisa mamlaka ya rais, sio kitu cha kukiacha kabisa mkienda kwenye katiba mpya. Nirudi kwenye kinachoendelea Marekani, kwa sababu nisiingie kwenye masuala ya nchi yetu, inakuaga kidogo tempa inapanda. Sasa hakuna siri, vita imesimama kwa sababu ya matatizo ya silaha. Pia kuna, kwa maelezo ya hawa naowafuatilia, majenero ambao wamepewa kazi na Trump wanakuja wanamwambia mzee, hamna plan B. Yaani kwamba tutapiga, yani niongee kwa picha nyepesi mtu leo, ni sasa unachota maji unaweka kwenye gunia. Maana kila ukifikisha ukiweka maji hakuna maji. Kwa kile wanachokipiga, yani haiwezekani. Au unapiga ngoma, unajua ukipiga ngoma unachoka tu wewe. Yaani ndicho chini kwa chini ama jenerali wa Trump anamwambia hakuna plan B mzee, haiwezekani. Nikusomee huu umbea wa Ijumaa. On Friday, Caine specifically raised concerns about the US munition stockpile and other potential negative implications, according to the sources. One of the sources said that Caine told Trump and the US military they could carry out the option available to him and be successful, but then warned of the possible implications. The stockpile concern was one of many raised to Trump during the meeting, both sources said. Hapa source wanadai, yani huu mbea ulikuwa unadai kwamba Caine alikuwa na machaguo. Caine yule general anaongeaga, anakujaga na waziri wa vita Pete Hegseth kipindi kile cha Epic Fury, wanatoa update kwa raia wa Marekani kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo Caine amekuja na mpango kazi kwa Trump, akamwambia mzee, tunaweza tukafanya hivi tukafanya hivi, lakini madhara ni haya. Hiyo ndio sifa kubwa ya mageneral. Yaani mageneral wanavyokuja kwa commander in chief, yani rais, wanamwambia tunaweza tukafanya hivi na hivi, madhara ni hivi. Tunaweza tukafanya hivi na hivi, madhara ni hivi. Kwa hiyo rais anaamua ichukuliwe njia ipi. Kwa Caine, kwa maelezo ya huu mbea, kaja na mpango kazi, lakini kaja na madhara. Pia wakadiskasi swala la silaha. Huu ni umbea unavuja. Kumbuka hizi ni zile story wanataga situation room. Sijui hawa jamaa wanazipataga wapi. Mimi najiulizaga sana. Hawa jamaa wanazipataga wapi? Wanajeshi wa zamani. Yaani Marekani najiuliza vitu vingi sana. Kuna vitu wanaongeaga. Watu wanafuatilia, kuna group lilitengenezwa la wanausalama likavujaga watu wanaofuatilia siasa za Marekani. Yaani Marekani ni nchi, nimeshawaambiaga, ni ngumu kuficha siri. Yaani ni nchi nyepesi kupata siri. Kwa sababu ukiniambia sababu kuu nitakwambia taifa lenye jinsia zaidi ya mbili, hilo sio taifa la kawaida, lazima aliwezi kuficha siri. Mimi ukiniambia kwa nini Marekani ni nchi nyepesi kupata siri yote, tofauti na China na Urusi au na Iran, tuache hayo. Kwa hiyo huu ni umbea ulikuwa unaendelea ndani ya Marekani, tunafanya fanyaje tuendelee? Kwa hiyo majibu hakuna. Sasa kukawa na umbea mwingine wa kimilitary kuifananisha Iran na Venezuela. Huo ni umbea mwingine sasa, achana huu wa Caine na bosi wake kwamba Hii ngoma haiwezekani. Tunaenda kwenye umbea mwingine huko huko Marekani kwamba eti Iran wanaifananisha na Venezuela. Kivipi? Kwamba waingie kijambazi jambazi kama walivyoingia Venezuela na kumchukua Maduro. Ndio wazo lingine linalodiskasiwa ndani ya serikali ya Trump. Kumbuka hawa ni watu wa ndani ya Trump, cabinet ya Trump, kwamba tunafanya fanyaje tuchukue unga wa uranium tuondoke nao, tubomoe Pickaxe. Pickaxe inaonekana haibomoleki. Yaani ile nadhani niliripoti ile nikamwambia kuna maandalizi na Trump nilicheza ile video yake kwamba amesema wanaweza wakaishambulia Pickaxe, lakini analysis imeshafanyika, uchambuzi umeshafanyika, kuibomoa Pickaxe ni nguvu. Milima ya Pickaxe ambako ndiko uranium na zile centrifuges zimepelekwa, kwenda kuharibu kwa kutumia ndege haiwezekani. Tunafanyaje? Eti idea iliyo za kimbea, waingie kama kwa Maduro, waeke vilipuzi alafu walipue, waharibu, yani wafanye uharibifu. Kumbuka hii mipango yote hebu itengeneze, ni sasa na majambazi wanavyopanga kuchukua mali ya mtu mwingine. Huu si ujambazi ndugu zangu? Nikiwaambia wazungu ni majambazi, na ndio wanatufundishaga majambazi hata kwenye mamuvi yao. New York Times akaja na hiyo na hizo story akasema US moles plan to snatch enriched uranium from Iran's nuclear facilities, most sophisticated op in history. Kwamba hichi wanachokiwaza ni kitu ambacho hakipo. Kwa nini hakipo? Kwa sababu ya aina ya adui ambayo wanatakiwa wakamkabili, ni adui anayojitambua zaidi. Nimewambia katika historia ya Marekani hakuwahi kupata mpinzani kama huyu ambaye anajitambua katika historia ya Marekani. Na ukimsikiliza huyu balozi wa UN wa Marekani katika UN alikuwa anasema kabisa tuko vitani na Iran kwa miaka 47 iliyopita. Yeye mwenyewe akasema, mtangazaji akamwambia lakini sio katika staili ya sasa. Akasema ni sawa, lakini huyu ni adui yetu kwa zaidi ya miaka 47. Kwa hiyo kama ni adui ambaye wanapambana naye ndani ya miaka 47, kwa maneno mengine adui anawajua zaidi kuliko wanavyojijua wao. Yaani ningekuwa na balozi ningesema balozi, kama huyu adui tuko naye zaidi ya miaka 47, kashatustadi vizuri sana. Yaani huyu adui anatujua nje ndani. Hawa jamaa wana majibu, ila kama wanajizima data. Hao Marekani wana majibu ya matatizo yao vizuri tu. It's the nuclear option. American Special Operations Forces are waiting in the wings to launch the most sophisticated operation in military history to seize Iran's enriched uranium from heavily fortified nuclear sites. I hate to say it, but I think the most likely way to get rid of Iran's nuclear material, at least what they currently have, is a military operation because the negotiations aren't going anywhere fast, said Joseph Roger, Deputy Director of the Center of Strategic and International Study. I think thank you. The deeply complex operation would involve thousands of ground troops storming Iran's nuclear facilities, navigating booby traps, utilizing construction crews, and maintaining a large defensive black force surrounding the sites, a source familiar with military planning told the Post on Friday. That's a destroy mission, said Goldberg. If you were to try to get into the facility, you'd be seeking to collapse the facility. Unlike the Isfahan and Fordow, the U.S. could potentially see quick success in Pickaxe. Pickaxe Mountain potentially could be like the Maduro raid, he said of the operation that arrested the Venezuela Nicolas Maduro in the presidential compound of capital city Caracas. Because you are infiltrating, you are setting explosive and you are getting out, said. Yani hizi ni stori za kusadikika. Yani nitumie maneno mafupi ya Kiswahili. Yani ya jamaa akili zao ni zile za kimovie za Rambo na Kivandame. Tuingie Iran. Yani hao jamaa wamejaa zile akili za Hollywood. Hawajui uhalisia wa Irani, hawajui wa Irani wakoje, hawajui wa Irani hakuna mashoga, wa Irani wanajitambua, hawajui mtoto wa kiume wa Irani akifikisha miaka 18 ni mwanajeshi. Yani sijui kama hawajui hicho kitu. Yani wanawaza kama vile kwa sababu Venezuela kuna waimba mziki, wacheza mpira, kuna uchafu wote wa Marekani Venezuela upo. Mashoga, matransgender, watu wote wao wapo ndani ya Venezuela kwa sababu ile ni nchi pia ina demokrasia kwa mbali. Sasa anawaza uwepesi wa Venezuela upeleke Iran kweli? Yaani namna raia wa Marekani wanavyowaza ni matokeo ya utamaduni waliolelewa. Sitaki niongeze maneno. Utamaduni una chachu mbaya sana kwenye akili ya mwanadamu kama utakuwa sio utamaduni mzuri, na utamaduni una chachu nzuri sana kwenye akili ya mwanadamu kama utakuwa ni utamaduni mzuri.
Beba maneno yangu yafanyie research, kwa sababu hizi story za Wamarekani hizi za kusadikika. Sasa tumalizie na hii story ya Wamarekani. Wameniambia kwamba ili Saudi Arabia auze mafuta inabidi apite mfereji wa kanali kule Suez Canal, apite Misri, aje apite huku Morocco, huku Nigeria, azungukie South Africa ndo apeleke mafuta China, kwa sababu mafuta mengi ya wa Saudi Arabia si yanapelekwa Mashariki ya Kati huku China huku. Na wamenichorea ramani kabisa, nikuonyeshe maelezo hapa. Anasema hivi: Saudi Arabia's vast oil supplies now increasingly depend on a single exit. Turmoil in the Strait of Hormuz and now the Red Sea mean the kingdom and world energy markets are rely more heavily on the Suez Canal. Angalia hii picha, angalia huu mstari mwekundu, mafuta yanatoka Saudi Arabia hapa, mstari mwekundu yanakuja huku, yanazungukia huku Misri, huku Morocco, yanakuja huku Nigeria, yanakuja South Africa, karibu na Madagascar hivyo mpaka huku chini ya India, China, kituo kinachokula mafuta mengi. Hiyo route ambayo sasa hivi Saudi Arabia inabidi atumie, au route ya zamani ndio hii line ya blue hii, tap tap tap, shortcut to pap, umeingia China. Wamarekani wamenipa hiyo ramani, Wall Street Journal wametupa hiyo ramani kwamba Saudi huna plan B. Nani msababishaji wa hayo yote? Nikisema Marekani mwingine atakataa. Kama sio Marekani kuchokoza ugomvi na Iran, vurugu zote zingekuwepo Mashariki ya Kati. Wenye akili kubwa mnipinge. Chanzo cha matatizo ni mabezi ya kivita ya Marekani kuwajaza ujinga wa Waarabu. Yaani Marekani ndio sababu kubwa. Ndio maana Wairani wanajitambua sana. Hakuna sehemu Irani atampa airtime Muisraeli kwamba wewe una matatizo. Wewe una matatizo. Mwenye matatizo ni huyu babako anayekupa kiburi. Wewe ni shetani mdogo, shetani mkubwa tukifanikiwa kumfunga wewe utusumbui. Imagine Wairani wenyewe hawanaga shida na Israel. Kujitambua ni silaha kubwa sana. Tanzania, maendeleo ni watu na maendeleo ni binadamu kumiliki riziki yake. Maendeleo mengine atayaleta mwenyewe chini ya kuelekezwa tu. Usimnyang'anye Mtanzania riziki yake alafu ukamletea miundombinu ukamwambia haya miundombinu ndio maendeleo. Chakula kiko wapi? Tutavunja miundombinu tupike. Shukrani kwa Chokonozi kwa kutufundisha hicho kitu. Maendeleo ni watu. Wape watu riziki. The rest watafanya. Tuchakate akili zetu, tuandae hoja kwa nini tunatakiwa kubadilisha katiba. Ni wapi katiba inatumiza? Tuandae hoja za kutosha. Viongozi wetu wameshatuanzia mwanzo kabisa. Mamlaka ya rais sio ya kawaida, ni ya kupunguza. Yaani kama sisi mwenyewe amekuja na hiyo hoja, unataka usaidiweje zaidi hapo? Eh? Yaani sisi amepiga kipenga kabisa. Ndugu zangu, rais ana mamlaka ambayo sio ya kawaida. Hapo hapo ndo tunapoanzia. Watanzania, kipenga cha katiba kimeshaanza. Tuanze kutafuta hoja za msingi za kipi kibadilishwe. Tuelimike, tusiwe wasomi.